Yako, utakuwa na kibali cha ajabu juu yako. Lakini ulichotoa ni zaka, lakini umetoa labda fedha, umetoa labda mpunga, lakini kile unachokipokea kwa Mungu ni kikubwa kuliko ulichotoa. Mungu waga akitaka akutoe ulipokwama, anakuambia lete kidogo ulicho nacho ili akutoe hapo. Ngoja nitoe kwa namna hii, ngoja nitoe namna hii. Kama wewe unabana vitu vyako utabaki navyo hivyo hivyo. Kama unataka kufanikiwa, toa hivyo vidogo ulivyo navyo ili Mungu akupe vingi. Sikiliza, mkononi mwa Mungu kuna vingi, kwako kuna vichache. Hebu salimia jirani yako, mwambie mkononi mwa Mungu kuna vingi, lakini mikononi mwako kuna vichache. Ili ufungulie vile vingi vya Mungu, toa hivyo vichache ulivyo navyo ili mbingu zifungue zilete vile vingi ambavyo Mungu anavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mchungaji atoi, huyo mchungaji kakwama. Ukikuta mtumishi atoi, huyo mtumishi kakwama, hata kama ananena kwa lugha mpya kama radi. Unasema mchungaji, unapenda hela. Kwani ulivaa umevaa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anajua namna cha kufanya ili afanikiwe. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye sio mtoaji si kwamba ni mbanifu, anajibana mwenyewe. Ngoja nirudie. Mtu ambaye ana mkono wa birika, mtu ambaye ana mkono wa birika si kwamba anajua kubana matumizi, ila anajibana mwenyewe. Msalimie jirani yako, mwambie usijibane. Okay. Ibrahim alikuwa na Isaka huyu mmoja. Isaka huyu. Mungu alikuwa na kina Isaka wengi, dunia yote ilikuwa ni ya kwake. Akamwambia Ibrahim, ukikomaa na Isaka wako utakufa na Isaka wako, niletee huyo mtoto wako. Ibrahim akachukua hatua akampeleka Isaka, na akaenda akamtoa Isaka. Na alipomtoa Isaka, Biblia inasema Mungu akamwambia, kuanzia sasa wewe hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, maana yake baba wa mataifa, kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako wa pekee na ulinipa, basi mimi ninakupa mataifa yote. Kuna watu wanazuilia baraka zao, wanazuia kuinuka kwao kwa sababu ya ubanifu wao, kwa sababu ya ubaili wao. Wanasema mimi siwezi kutoa. Nakwambia hivi, ukitaka kutembea na Mungu kwenye eneo la uchumi, lazima ujue namna ya kutoa. Hakuna namna nyingine. Ananiambia mchungaji, nina hali ngumu sana. Kibibilia hakuna mtu mwenye hali ngumu kwenye eneo la utoaji. Kwenye eneo la nini? La utoaji. Maskini wapo, ile ilipofika mahali pa utoaji, Mungu hakuwahurumia. Mungu akikuhurumia kwenye eneo la utoaji, amekuua. Mungu akikuzuia, yaani Mungu akikwambia hivi, kuanzia leo usilete sadaka yako. Yaani akwambia kuanzia leo sadaka yako usilete, amekuua. Yaani amekwambia hivi, amekukataa. Yaani amekukataa. Kitu kinachokusababisha mbingu zifunguke kwako ni maombi, sadaka na nini na ibada unayofanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu iko inasemaje? Unapata kujua ufanye nini ili ufanikiwe kimungu. Njia mojawapo ambayo Mungu atakufundisha au utasikia kufanya ni namna ya utoaji. Namna ya utoaji, kumheshimu Mungu kwa sadaka zako, kumheshimu Mungu kwa fungu lako la kumi. Turudi ule mstari wa 9. Turudi ule mstari wa 9. Sema, Bwana Yesu, naomba niondolee moyo mgumu kwenye eneo la utoaji kwa jina la Yesu. Ukiona we ni mzito kwenye eneo la utoaji, ujue ni mapepo yamekufunga ili usifanikiwe. Maana hata shetani mwenyewe anajua ili ufanikiwe lazima utoe. Halo.
Na kuna watu wengine wanajua kabisa kutoa. Hey. Kuna wengine wanajua kutoa ila wanatoa sehemu ambayo sio sahihi. Nimesema kuna watu wengine wanajua kutoa ila wanatoa sehemu ambayo sio. Kuna mtu anachukua fedha ya madhabahuni anapeleka kwa yatima, na anachukua fedha ya yatima analeta madhabahuni. Jamani, kuna watu wenye upendo kiasi kwamba wanachukua hela ya Mungu wanampelekea yatima, alafu wanachukua ya yatima wanaleta kwa Mungu. Yaani mtu anachukua fungu la 10 ambalo ameambiwa peleka madhabahuni, yeye anachukua anapeleka kwa yatima, alafu anasema Mungu, mbona kuna mambo magumu yanakuja, mbona anatembea kwenye ukame? Wewe unapeleka kwa yatima, atakuombea saa ngapi? Chukua msaada, pelekea yatima, fungu la 10 peleka madhabahuni. Mwingine anapeleka pale kwamba moyo wenyewe tu ni mwovu. Anasema nikipeleka pale mchungaji atakula. Wewe kuliko mchungaji hali, wewe unapeleka kwa yatima. Ila akibana na mapepo aende kwa yatima kuombewa, anakuja kwa mchungaji kuombewa. Unajua wakati mwingine shetani anawajaza watu uongo wa ajabu. Na kuna mtu mwingine anafanya ni upendo. Ni upendo gani? Upendo, chukua kile ambacho ni cha kwako. Chukua ya kwako, msaada wako, pesa yako, sio ile ya Mungu. Chukua ya kwako, mpelekee yatima, saidie kwa namna hiyo. Haleluya. Sijakataa kuwasaidia yatima, na wasaidie, maana kuna baraka. Usichukue ya Mungu ukawapelekea, maana kwanza unawaingiza kwenye matatizo. Kuna watu wanawaua watoto yatima kwa sadaka wanazowapelekea, kwa sababu wanapeleka sadaka ambayo inatakiwa iombewe na kuhani, alafu